Alright, it's another day, beautiful day. Karibu tena kwenye ENewz kupitia EastAfricaTV. I hope uko poa. I hope utaenjoy the show kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Eh, bwana, mimi naitwa Suzy. Karibu tena na tena na tena. Asante sana kwa pia Timeless Saloon kwa kunipendezesha. As you see my hair, baby, my makeup, kila kitu kimekaa fresh.
Beautiful, beautiful.
Asante sana kwao. Wanapatikana pande za Sinza Vamaga. Pia unaweza ukafollow Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ, au sio? Ila kumbuka kwamba pia tuko power na TTCL. Yale ma stories sasa ambayo yametrend ndani na nje ya Tanzania. Unatokaje hapo kwenye TV yako?
True that, true that. Of course, mastori yote ambayo yako power na TTCL. At the same time ni mastori makubwa Bongo na nje ya Bongo.
Aha.
I know me miss Dito kinoma basi.
Yes. Yeah.
Dito kutoka THT leo yupo kwenye ENewz ya EastAfricaTV.
No, sio watoto, ni mtoto. Na mtoto mmoja, Lamek Junior, sasa hivi ana miaka 2.
Okay.
Stay tuned for that. Manisoma?
Tumekusoma.
Yeah man, lakini pia GGG Nako kama ambavyo unafahamu yuko nominated kupitia tuzo za EATV Awards na atazungumza kupitia ENewz. You gotta stay tuned for that, right?
Okay.
Bila kusahau manager maneno pia naye eti anatafuta manager. Sasa manager anatafutaje manager?
Anatafuta meneja.
Kazi ninazo nyingi za kutosha, nahitaji support, nahitaji mtu ambaye anaweza akaniwezesha kwa sababu kila kitu siwezi kufanya mimi.
Lakini story nyingine tena kubwa inamhusu producer Mona Gangster kutoka Classic Sounds baby.
Aha.
Yanazungumzia tetesi kwamba studio yake imedanja, imekufa, imepotea, yani haipo.
Studio haijafungwa, nadhani wewe mwenyewe umefika studio umeona kuna maproject yanaendelea mengi.
So all those stories kwenye ENewz on EastAfricaTV today. Ni time ya nini?
Ni time ya KKM kutoka kwenye mitandao kama kawaida, Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat. Bana, Miss Tanzania 2016 hapa namzungumzia Diana Edward. Amejirekodi video akiwa anaonekana kwamba akiwa kama anawaponda hivi watu ambao wanatumia mitandao ya kijamii vibaya, right?
Okay.
Amesema ipo siku akiamka mashetani yake ya Kimasai yakiamka mtaisoma namba. Cheki Diana Edward akiwa anajirekodi bana, afu amejirekodi kwa lafudhi ya Kimasai.
Anaongea Kimasai au anatumia lugha ya Kimasai au kwa accent, yani lafudhi ya Kimasai?
Yeah. Yani katumia lafudhi ya Kimasai kwa Kiswahili, lakini kwa lafudhi ya Kimasai.
Okay.
Check na Diana Edward hapo.
Nini watu siku hizi wanapenda kutumia mitandao vibaya. Inaniruka naruka na tu inaangalia nyie, so kama napenda hapana, nawalia time. Siku nikikasirika natoa hiyo kichwa. Ala.
Yes, hiyo ni KKM, ni time ya show back, you gotta look behind. Tunaangalia nyuma tulipotoka katika zile habari za burudani.
Hii ni ENewz Short Back, Novemba 17 mwaka 2015. Mo Music achoshwa kujikunyata akishuhudia wenzake wakifaidi na kuamua kuanika kwa umma hisia zake kwa mwigizaji mrembo Elizabeth Michael Lulu. Mo Music alifichua kuwa ametokea kumhusudu mno binti Lulu, huku kwa aibu Mo Music akiamua kutufanya watoto kwa kusema eti anachompendea Lulu ni uigizaji wake. Wacha we. Mo Music akajimaliza kwamba huwa anapenda kutazama filamu za wasanii mbalimbali, lakini anapotazama filamu za Lulu basi humkuna roho yake kweli kweli. Mo Music alivuka mipaka na kuzidi kujianika kwa kusema sasa anatamani ajipendekeze kwa Lulu ili kumpata angalau amtumie kama video queen tu katika wimbo wake wa Nitazoea. Sasa video ya Nitazoea ikaja kutoka, na nilipopitisha jicho langu kwa makini, jicho ambalo halipitwi na kitu chochote, kwa kweli sikumuona Lulu. Hii ni kusema kuwa bwana Mo Music alichezea chambavu. Jamani nyinyi, hii ni ENewz Short Back. Jamal.
Rudisha pendo lako tusonge, na kesha kutokuchwa naumiza kichwa silali.
Alright, kama kawaida sasa hivi ni time ya mastori ya town. Kama unavyojua first priority yetu ni Bongo Flava, wasanii wa hapa kwetu, uzalendo kwanza, right? Na bwana, leo story ya kwanza ameishika Dito. Eh bwana, Dito ni msanii ambaye aliwahi kufanya vizuri sana kwenye game ya Bongo Flava, lakini design kama akawa kimya sana kwenye music. Lakini sasa hivi ametuletea ngoma ambayo design kama inatufungia mwaka 2016. Ni ngoma gani hiyo, Sam?
Churad, ngoma inaitwa Moyo Sukuma Damu. Ngoma inaitwa Moyo Sukuma Damu. Of course, kazi ya moyo ni kusukuma damu, sio kupenda penda tu kama ambavyo watu wanasema.
Moyo sukuma damu. Sio mtakuwa na kiherehere tu, mnapenda penda tu.
Anyway, kupitia ENewz ya EastAfricaTV tumezungumza na Dito ambaye yeye Ameishi na baby mama wake kwa zaidi ya miaka 5, lakini hawajafunga ndoa, ukizingatia kwamba kwa sasa wasanii na watu maarufu kufunga ndoa imekuwa ndo kama trend fulani hivi hapa kati.
Okay. Yes.
So tukamuuliza Dito imekuwaje amekaa na baby mama ndani ya ghetto moja miaka 5 na hajaamua kutie the knot.
Miaka 5.
Huyu hapa Dito.
Mashabiki zangu nawaambia kwamba waendelee kuburudika na kazi zangu ambazo nazifanya. Sasa hivi kuna ngoma mpya inaitwa Moyo Sukuma Damu. Yaani mtu ambaye amekata tamaa baada ya kupigwa mara nyingi akaona moyo wake ni kama anauumiza bure tu. Kwa hiyo ameamua kuuachia ufanye kazi ile ile ambayo ndio umesababisha uwepo wake. Kwa hiyo moyo uendelee tu kusukuma damu. Ndio wimbo mpya ambao sasa hivi umetoka, na nashukuru Mungu kwa mapokeo ambayo nayasikia mpaka sasa.
Okay.
Yeah.
Sawa, familia, watoto,
No, sio watoto, ni mtoto. Na mtoto mmoja, Lamek Junior, sasa hivi ana miaka 2 na kiukweli namshukuru Mungu anakuwa vizuri sana.
Mamake?
Na mamake hayupo.
Mamake yupo, upo naye nyumbani?
Nipo naye.
Okay.
Mamake nipo naye na mtoto niko naye.
Na wewe umeoa ama?
Hapana, kuoa bado. Lakini nafikiri siku za mbeleni tutafanya mambo. Ni kitu cha kawaida katika maisha. Kwa hiyo nafikiri siku za mbeleni itafika tutafanya tu mambo.
Niunge mkono bila kuchoka, ukiweza mara nyingi mno. Letu liwe moja, upendo uzidi kipimo, tuongeze bidii.
Bwana Junior sasa hivi na muda naye mrefu sana. Nafikiri inaweza ikafika miaka 5. Miaka 5 kama sio 6.
Kwa nini huoi baba?
Si nimesema kwamba ni kitu cha kawaida, na ndio utaratibu wetu wa maisha yetu sisi wanadamu kwamba unazaliwa, unakuwa, unaoa, jingine linakuja tena kutokea. Kwa hiyo muda ukifika yatatokea tu hayo. Yeah.
Unazungumziaje muinuko wa wasanii wengi kuingia kwenye ndoa?
Ni kama nilivyosema, jambo la kawaida, ni kitu kizuri. Sasa utakuwa utazeeka tu na familia. Lazima uwe na familia kwa sababu tulikuwa tumeanza wadogo. Kama mimi nimeanza muziki na miaka 15, nimekuwa katika muziki. Ndio hivyo mambo yanaenda yanabadilika, mnakwenda mnakuwa na familia zenu, mkishakuwa na familia zenu, mnakuwa na watoto wenu, nao wenyewe watakuja kukua, watatupokea kazi tunazozifanya au watakuja kusimamia kibiashara hizi shughuli ambazo tunazifanya. Kwa hiyo ndio mtiririko wa maisha, ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo mimi nafikiri sio jambo baya, ni jambo zuri sana.
Nitajitahidi mapenzi yazidi, hilo naahidi.
Yes, basi tunaendelea na ENewz on EastAfricaTV. Ni time ya kuzungumzia EATV Awards, category ya mwanamuziki bora wa kiume ambao of course yuko Mwana FA, yuko Shetta na yuko pia G Nako.
Awards. Oh my God. Yes. Yuko Alikiba, yuko Ben Pol.
Na kupitia ENewz ya EastAfricaTV tumezungumza na G Nako, anakufahamisha wewe shabiki wake, shabiki wa muziki wake, jinsi ya kumpigia kura kupitia EATV Awards, right?
Yes.
Huyo G Nako.
Yeah, of course ni kitu kikubwa. Unajua unapofanya kazi siku zote lazima unakuwa unatarajia kupata matokeo mazuri, unajua. Kwa hivyo ni kitu kikubwa, na unapochaguliwa kuwa mwanamuziki bora wa kiume Tanzania, ina maana njia yako inaanza kuelekea pazuri, na hiyo inaonyesha kabisa kwamba watu wanakubali kitu ambacho unakifanya.
Ndio.
Kwa hivyo nimepokea kwa so excited na yeah, niko tayari kwa mchakato na nafikiri watu wameshaanza kupiga kura, kwa hiyo ni kitu kizuri pia.
Sawa sawa.
Yeah.
Na watu ambao hawajakupigia kura wanaweza kukupigiaje kura? Unaweza ukawaeleza mashabiki zako namna ambao wanaweza kukupigia kura?
Yeah, wanaingia kwenye www.eatv.tv/award.
Ndio.
Hapo kila kitu kinakuwa kinajieleza.
Sawa sawa.
Wanaenda kwenye kipengele cha mwanamuziki bora wa kiume watanipata.
I'ma keep it real, I'ma keep it OG. I'ma keep it real, I'ma keep it OG. I keep it 100, I'ma keep it OG.
Lakini pia baada ya kumsikiliza G Nako, endelea kuwapigia kura wasanii wengine na wanamuziki wengine ambao wamechaguliwa kwenye EATV Awards kupitia tovuti yetu ambao ni www.eatv.tv/awards. Of course, yes, fanya hivyo right now, mpigie kura msanii ambao unamkubali na kazi zake.
Yes.
Hii ni ENewz on EastAfricaTV. Mona Gangster leo kwenye ENewz, right?
Yes, Mona gang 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 gangster.
Mona Gangster na studio yake inaitwa Classic Sounds.
Sound.
Yep. Na kupitia ENewz palikuwa tulipata tetesi kwamba studio yake imekufa, sio amefunga studio kwa sababu hatoi kazi.
Mara anagombana na wasanii, eh.
So ENewz tukamtafuta na kumwambia bana, inakuaje mwanangu? What happened? What's happening?
What's going on? Huh.
Tumezungumza na mwana gangster juu ya hii tetesi kwamba studio yake ya Classic Sounds imefungwa au imekufa, na alikuwa na haya ya kusema.
Tumefulia ama?
No, studio haijafungwa. Nadhani wewe mwenyewe umefika studio umeona kuna maproject yanaendelea mengi, na hizo ni nimesema kwamba tumekaa chini tuna design namna ya mfumo mwingine wa Classic Sound kama kawaida itaendelea, na kwa sasa hivi pia kuna maproducer na wafua wapya, kwa hiyo watu wategemee vitu vingi tu kutoka Classic Sound. Project pia tunaunda, hata kama tutafanya management ile full kwamba huyu msanii yuko chini ya label hii, lakini project itakayotoka inakuwa na mikataba maalum. Kwa hiyo yani ndio hiyo kudesign, nisianze kumwaga mchele nini nimecreate au nini, lakini kuna mfumo mpya upo, kwa hiyo watu wataendelea kumsikia Mwana Gangster na timu yake yote ya Classic Sound. Unajua watu wanakusikia zaidi wanaposikia kwenye projects za wasanii ambao wameshasikika, wanafahamika. Sasa mimi nimefanya sana project nyingi sana na ma underground. Na underground ndo wasanii ambao wanakuwa na imani siku zote na Mwana Gangster, kwa sababu mimi huwa nadili na underground nampeleka kwenye ustar sasa. Kwa hiyo sasa wao wana imani wakiendelea kufanya project na mimi watafika kule, kwa sababu target yangu kubwa tangu naanza pia sikuwa nalenga sana wasanii ambao wamefanikiwa. Nilikuwa nalenga wasanii wachanga. Kwa hiyo nimefanya project nyingi sana za wasanii wachanga. Lakini kuna vitu vitaendelea, vinaendelea hapa Classic Sound. Nafikiri target nzuri sasa hivi nimeelekeza sana mwakani, sio mwaka huu tena.
Mwaka ushaisha kwako.
Au mwaka kwa upande wangu mimi umeshaisha, kwa sababu ulikuwa ni mwaka ambao nilikuwa sana kimya na create vitu vingi, yani sio mwaka wa kurelease ngoma na nini kwa upande wangu, kwa sababu ndio hizo changamoto nilizopitia za hapa na pale. Kwa hiyo yani zimefanya tu mpaka sasa hivi tunazungumzia mwezi wa 11. Kwa hiyo lazima nikubali kwamba mwaka kwa upande wangu umeisha, na mashambulizi mengi ninayoyapanga ni ya mwakani.
Na mwaka huu umekuwa sio mzuri pia kwako.
No, siwezi kusema sio mzuri, kwa sababu ukisema sio mzuri unakuwa unamkufuru Mungu ikiwa mambo yako yanaenda vizuri, maisha yako yako vizuri, na still wasanii na rekodi kila siku, yani rotation ya pesa iko pale pale.
Oh yes, na story nyingine ambayo tuko nayo leo ndani ya ENewz kupitia EastAfricaTV inamhusu meneja Maneno. Eh bana, meneja Maneno ni meneja, alafu sasa hivi bwana anatafuta meneja, eh?
Yeah, meneja Maneno anatafuta manager kama ambavyo unafahamu kwamba right now ana collab na Madini, miongoni mwa rekodi ambazo zinafaa vizuri.
Sawa, inaenda hiyo kweli. Remixer.
It's a remix show.
Yeah.
But kwa sababu tayari ni msanii na ameshawahi kufanya kazi na wasanii kibao, anajua umuhimu wa kuwa na meneja, mtu wa kusimamia kazi zake za kisanii.
Yes.
Kwa hiyo ametangaza rasmi kwamba msanii anayefahamika kama Meneja Maneno naye pia anatafuta meneja.
Lakini ameanza kutafuta meneja baada ya ngoma yake ambayo amefanya na Madi kufanya vizuri sana kwenye vituo vya TV na radio. So akaona kwa nini na mimi nisitafute meneja labda ambaye na mimi atakuwa ni manager anipeleke na mimi mbele niende Texas wapi zile show.
Eti Texas. Huyu hapa Meneja Maneno.
Shughuli zangu za umeneja naweza nikasema ni kama karama kwamba mbali tu na kumanage wasanii wa muziki wa Bongo Flava, sehemu ninayofanya kazi mimi pia ni manager, kwa hiyo bado nitabaki kuwa manager vile vile.
Okay?
Yeah.
Meneja nao unadili sio?
Hapana, ni hatua mojawapo tu. Natamani kesho na kesho kutwa na mimi, kwa sababu nina wivu wa maendeleo, niitwe mkurugenzi.
Na unahitaji kumtafuta meneja ili akusimamie kwenye masuala yako ya muziki ama?
Kwa muziki sasa hivi kwa jinsi ulivyobadilika, ni kweli nahitaji mtu ambaye anaweza akanipa support ya kutosha, kwa sababu najua ni vitu gani nahitaji kuvifanya. Hivi karibuni nadhani na ngoma kali inakuja, nimefanya na legendary wa muziki wa Bongo Flava, hakuna asiyemjua Tanzania. Na kila akiachia ngoma imo, kwa hiyo kuna mzigo unakuja unaitwa Katafunua. Kwa hiyo nachoweza tu kusema kwamba kazi ninazo nyingi za kutosha, nahitaji support, nahitaji mtu ambaye anaweza akaniwezesha, kwa sababu kila kitu siwezi kufanya mimi. Kidole kimoja kivunji chawa. Effort ya maana kwenye brain sio crazy yo. Sijaribu mwambie na mwenzio, sikoromi kama ilo isha betri radio, salam kwao.
Watoto vyombo, minukio gesi shombo, chuma cha nondo, nimenoga kimanjonjo.
Oh yes, ni time ya nini on your TV right now?
Ni time ya cheche.
Hiyo cheche ya leo ya kuzunguka hiyo mimi sielewi, but anyway, cheche leo tuko na Bongo Flava superstar ambaye ametengeneza hit record inaitwa Samaki. Of course, pale ambapo unakuwa unatoka kwenye kama underground alafu unatoa hit record inakuwa ni kubwa.
Yeah. Alafu inakuwa yeah.
Moja kwa moja lazima media zikukubali na ziku acknowledge, si ndio?
Lakini sasa usije ukatoa alafu hiyo moja tu alafu nyingine hamna kitu.
Usiwe one hit wonder. Pia unapata mashabiki wapya ambao wanakufuatilia na wanataka kujua unaishi vipi na watu wako. Ndio maana kupitia ENewz ya EATV powered by TTCL tunakuibukia na kufanyia nini?
Yeah. Yo. Cheche, tuone kama umechechetuliwa au umechechetulika. Cheche hiyo hapo.
Umekaa kichechecheche sana unajua wewe.
We, shinda.
Time ya cheche.
Takupa samaki unikubalie, takupa samaki. Takupa samaki unikubalie, takupa samaki. Takupa samaki unikubalie, takupa samaki.
Galatoni yuko poa, amchuni mtu, yuko poa kabisa, ajisikii, yupo fresh na mkubali Galatoni.
Ni shughuli kwanza za kijamii za mtaani, misiba, vikao vya serikali ya mitaa, vyote anahusika. Ni mtu ambaye habagui, hachagui wala hajione yuko ana ukubwa kiasi gani. Yupo.
Ukizingatia Galatoni ni mtu ambaye sio mtu wa kujisikia, ni mtu wa kujichanganya na wana, tunaongea fresh kitaani, tukikaa pamoja, unaona.
Anapokuwa katika ratiba za mziki anafuata mziki, anapokuwa katika ratiba nyingine za kijamii anafuata masuala ya jamii.
Kwa mtaa mzima kote hapa ni street kwake, anakitembea tunamuelewa vizuri tu, ni kumshauri kama mimi kaze buti.
Kimtaa Galatoni ninachomshauri mimi aongee na watu vizuri, namkubali.
Kwa sasa hivi jinsi alivyofikia katika stage yake kubwa ya kuwa msanii bora, kwa mtaani kwanza asichague, yani akipita asiangalie labda ni marafiki zake au labda ni masela alokaa nao siku zote. Asichague kijana wala mzee. Kwa hiyo atoe heshima kwa watu wote, afanye kazi, basi heshima itarudi kwake.
Mimi ninavyofahamu mimi, vijana tuna nguvu kubwa sana ya kwa emphasize vijana wenzetu. Kwa kama yeye ni kioo cha jamii, ana nguvu kubwa sana ya kuwahimiza vijana wenzake.
Mapenzi hayana makazi, malazi utayapata popote duniani, ila na imani toka moyoni umeiteka ramani, tena uletwe mzani upimwe upendo wangu, nitatoka namba 1.
Yo, so abana, kama umeangalia show leo tunakupa shout out za kutosha abana, sana sana kwa TTCL na nguvu kubwa ambayo wanatupa kupitia ENewz ya EastAfricaTV.
Yo.
Yes, kama unaikubali cheche haina noma. Haimaanishi wewe ni kwa sababu unaikubali cheche.
Kuna mtu kaniambia kwamba vipi Sam atafanyiwa lini cheche?
Mimi iko siku interplan mimi mwenyewe nikafanyiwe cheche na wapanga watu wangu wananipa masifa.
Nimjibu nini? Anafungaga vioo akipitaga barabara.
Bwana, inabidi si tusepe. So kama vipi, mimi naitwa Sam Misago.
Bana, mimi naitwa Suzy, pia asante sana kwa Timeless Salon kwa kunipendezesha. As you see my hair, my face, kila kitu kiko poa. Asante sana kwa wanapatikana pande za Sinza Bamaga. Follow Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ, right? Mimi naitwa Suzy. Bana, picha zako za Hello 5 na video zinatuhusu sana na tunafurahi sana ukitutumia kupitia namba 0787633313 tunaweza kumatisha.
Mwanangu, bonge moja la presenter hilo unaniogopesha, unajua mami sometimes mtoka hapa kweli bongo.
Wewe kweli? Ndio.
Bana, inabidi si tusepe.
This is Doki Wenceslaus Martin Paulo Lusinga. Call me Slaus. Ni vile ambavyo usikose kuangalia ENewz na EastAfricaTV. Oh my dear gosh.
Hello, ni time ya Hello 5 yo. Bana, huyu hapa anaitwa Irene na Lucia, wanawapa hi Brian na Vivian wa Geita. Wanamalizia kwa kusema kwamba wanawapenda sana, right? Bwana, huyu hapa anaitwa Glory Isaac, anawapa hi baba yake, mama yake na Fao wa Geita. Kamalizia kwa kusema anawapenda sana. Design kama de Geita mmetisha hivi. Bwana, huyu hapa anaitwa Nembo Mtata wa Dodoma, maeneo ya Nkuhungu, anasema Hello 5 kwa washikaji zangu wote tunaopiga nao kazi, Jose, Jasmine, Jessica na Zai Kizaizai na wale wote wanaonifahamu. Kamalizia kwa kusema hivyo. Huyu hapa anaitwa Rajab Zuberi akiwa na rafiki yake Siraj, anasema anawapa hai sana rafiki zake wote waliomaliza jihadi 12 Kigoma Ujiji, wote semeni holo. Kamalizia kwa kusema hivyo. Okay, wewe pia unaweza ukatuma picha zako na video za Hello 5 kupitia namba ambayo unaiona hapa kwenye kideo chako. Mimi naitwa Suzy, tukutane tena kesho. Bye bye. Mwah.
ENewz.